Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwata al-iman, tunaingia katika masiku 10 bora. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa masiku haya, walfajri wa layali al-ashr. Apa kuapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masiku haya ni taadhimi na kutukuza haya masiku. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia hakuna amali bora mtu kuzifanya kuliko kwa kufanya amali katika hizi siku 10. Kwa hivyo tunaloliomba ni kuhuisha haya masiku kwa ibada na taa na tilawatul Quran na dhikrullah na siyam na qiyam na istighfar na salatu ala rasul, na kuhuisha ile sunna ambayo imesahaulika, kuleta takbiri mabarabarani na njiani na masokoni. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Abdillahi ibn Mas'ud na Abu Huraira na wengineo katika masahaba walikuwa wakiteremka masokoni wakikumbusha watu sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ya ummat alislam, lazima tuhimizane sote kufanya amali za khairi katika masiku haya 10, ili watu wahisi adhamata hadhihi alayam. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kutukuza zile shaairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama ya mtu kuwa ana takwa ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wewe unayetizama clip hii, wewe ambaye umekufikia ujumbe huu, hakikisha kwamba na wewe umewafikishia wengine, ili upate ajira adhim ya wale watu watakaojishughulisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe mwanzo umri wa kufikia katika haya masiku, na tukifikia tuwe ni watu tutajitahidi kufanya taa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na tuombeane khairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu.